Songea TV.
Kwa jina maarufu anaitwa Apatikene. Huyu ndio aliyetoa hoja ya kwamba hapa kuna mgogoro kati ya mahakama na soko halitumiki. Kwa hiyo rais akalazimika kuteremka kwenda kuona katika eneo, na ndio akachukua hatua ya kutoa maamuzi ambayo ndio leo tunanufaika hapa.
Na leo hii tumemshukuru sana mwananchi yule alijitolea kutoa kero hiyo, nami namshukuru sana, kwani alisimama bila kuogopa na akaongea, akatoa kero kwa niaba ya wananchi wa Nakapanya, na leo kero hiyo imetatuliwa. Katika kuunga mkono juhudi za ujenzi wa mahakama, Mheshimiwa Rais alituchangia shilingi milioni 10. Tunamshukuru kwa moyo wake anavyojitolea kumaliza kero za wananchi wa Tanzania, tukiwemo sisi wananchi wa Nakapanya. Mahakama hii imegharimu jumla ya shilingi milioni 55,426,000. Na leo hii ile kero sasa ya kukosa huduma ya mahakama inakwenda kuisha. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu kwa kuridhia matumizi ya shilingi milioni 55,426,000. Barabara ya lami tunayo, mahakama tunayo. Sasa ni muda mwafaka sasa kwa TARURA, RUWASA na TANESCO kuhakikisha kwamba huduma zote, huduma ya umeme, huduma ya barabara na huduma ya maji zinakamilishwa haraka ili shughuli hizi za mahakama zinapoendelea hapa ziwe rafiki na mazingira yawe rafiki. Sasa kwa heshima na taadhima, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, sasa nipo tayari kufungua jengo na kumkabidhi Jaji Mfawidhi jengo la mahakama ya mwanzo Nakapanya kwa ajili ya kuendelea na kazi za utumishi na huduma katika kituo hiki hapa Nakapanya.
Jengo hili lina vyumba vinne vya ofisi mbalimbali, ukumbi mmoja, vyumba viwili vya mahabusu wa kike na kiume, choo ya ndani na choo ya nje yenye vyumba viwili. Wako wadau mbalimbali wamechangia mradi huu. Mchango wa kwanza ni fedha taslimu kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Joseph Pombe Magufuli ambaye alitoa fedha taslimu milioni 10. Mchango kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Ruvuma ambaye amechangia milioni 29. Mchango wa halmashauri ya Tunduru ambao amechangia milioni 12,396,000. Alafu kuna mchango wa mfuko wa jimbo la Tunduru Kaskazini shilingi milioni 3, na bado wananchi walichangia nguvu zao ambazo zigharamia shilingi milioni 1,030,000.
Kwa hiyo tunamshukuru sana Rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa jinsi ambavyo ameendelea kuonyesha umahiri wake katika kutusaidia na kuhakikisha kwamba wananchi hatukwami kupata huduma, kwani mahakama ni sehemu ya kutoa huduma kwa wananchi. Kwa hiyo sasa tumepata jengo ambalo litasaidia kupata huduma ya uendeshaji wa mashauri yetu mbalimbali pale kunapokuwa na migogoro na pale ambapo kuna watu wanakuwa wamevunja sheria. Tunadhani hapo ilipofikia ni hatua nzuri kwamba mambo machache yaliyobakia yakikamilika, huduma inaweza kaanza kutolewa hapa. Kama ulivyoeleza, kuna vitu vichache vya kumalizia ikiwemo huduma ya umeme, maji, samani na vitu vingine. Vikikamilika hivyo basi tunaamini kwamba jengo litaanza kutumika.